Kaka Nasibu akaamua kutocheza mbali na wazazi wenzie ambao ameweza kuzaa nao, na nikianza na Tanasha Donna, na kwa kupitia mtandao wa Instagram kwenye Insta story zilikuwa ni zawadi njema, lakini ilikuwa ni dalili kabisa ya kuweza kushow love na kuonyesha upendo kwa wale wanawake ambao walikuwa kidogo wameweza kuwekwa nyuma. Yani tunajua most of the time Diamond amekuwa akiwekeza muda mwingi sana na Zuchu, lakini pia akipataga wasaa pia amekuwa akienjoy muda mwingi sana na Zari the Boss Lady, lakini kumbe ni wakati ambao Diamond kuna muda inabidi aweze kuangalia, lakini aweze kukubali na kuweza kuangalia kabisa kwamba yani inafika time wazazi kama Tanasha Donna lakini pia na Hamisa Mobetto, kuna time ambayo ni lazima aweze kujisikia vibaya kwa sababu muda ambao amekuwa akiinvest sana na Zari the Boss Lady ni tofauti na muda ambao amekuwa akipata na Tanasha Donna ama Hamisa Mobetto, na tukiangalia kwa haraka haraka wote ameweza kuzaa nao, hivyo kunakuwa na kiubaguzi fulani hivi ambacho mwanetu anacho, na hilo halina ubishi, yani kwa Zari the Boss Lady kwa sababu ya Tiffah na Nillan ambao ndo vipenzi vya Diamond, basi bila shaka ni lazima muda mwingi amekuwa akiinvest kwa upande wa wazazi hao, lakini kwa Hamisa Mobetto na Tanasha Donna imekuwa ni tofauti, lakini ameamua kufanya surprise nzuri sana, kila mmoja ameweza kuenjoy kwa sababu baada ya Diamond kuweza kuposti zawadi zake kwenye mtandao wa Instagram kwenye Insta story, lakini akiweza kuandikia ujumbe kwamba hizi ni zawadi za kwangu, lakini na za wazazi wenzangu, ambaye akimaanisha Tanasha Donna lakini pia na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo much love, much surprises na much entity kwa Nasibu Bwana Abduli kwa kukumbuka na kuweza kuwakumbuka wanawake hawa Tanasha Donna lakini pia na Hamisa Mobetto ambao kwa muda mrefu walikuwa wako nyuma nyuma tu.